Na ndugu wote tuliokusanyika katika shughuli hii ya leo asubuhi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Mzee Mkapa, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja nasi na kushughulikia msiba huu tangu mzee wetu alipotangulia mbele ya haki siku ya Alhamisi usiku. Tunawashukuru hata kwa yale yanayoendelea hadi pale ambapo safari yake ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele itakapokamilika siku ya Jumatano. Tunawashukuru pia serikali kwa uamuzi mlioufanya wa kuanza shughuli ya kumwaga mzee wetu siku ya leo kwa njia hii ya misa takatifu. Tunawashukuru na Mashama Baba Askofu kwa kukubali kuendesha misa hii. Hakuna njia bora ambayo tungeweza kuanza kumwaga mzee wetu tofauti na hii tuliyoifanya. Tunawashukuru sana. Lakini napenda pia kutumia fursa hii kueleza kwamba mzee wetu aliugua, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Mimi binafsi nilikuwa naye mpaka kwenye saa 2 usiku, akanipa maagizo ya kumpelekea Baba Askofu Nzigilwa kwamba alimkubalia atashiriki katika shughuli yake ya kumwaga jana, lakini hatoweza kuhudhuria. Akaniambia nimfikishie salamu zake na bahasha yake. Baada ya hapo aliendelea kusikiliza taarifa ya habari, kwa sababu kwanza alikuwa anaangalia maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Akasikiliza taarifa ya habari, nikaagana naye kwenda kutekeleza kile alichokuwa ameniagiza tukiwa na wanafamilia wengine. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walivyokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama unavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest. Sasa nilidhani ni vizuri tuliseme hivi kwa sababu kumeanza kuwa na maneno maneno na maelezo mengine ya kila mtu akijifanya ni mwelewa na mitandao ya kijamii na katika sehemu nyingine. Niwaombe na kuwasihi Watanzania wenzangu haki kwa kuheshimu ukweli huo kwamba hicho ndicho kilichosababisha kifo chake. Mzee wetu amepigana vita vilivyo vizuri, ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani mzee wetu Benjamin William Mkapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Itafuata baraka ya mwisho na sala ya buriani, na baada ya maaskofu na mapadri kuaga mwili, watarudi kwa kutumia njia hii ya mkato kurudi sakristia ya muda. Nimkaribishe Mhashamu Baba.